Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 17, kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Martha, Mariamu na Lazaro. Masomo ya leo. Somo la kwanza, waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 4 aya 7 hadi ya 16, na Injili inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 11 aya ya 19 hadi ya 27. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, "Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa." Yesu akamwambia, "Ndugu yako atafufuka." Martha akamwambia, "Najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho." Yesu akamwambia, "Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo?" Akamwambia, "Naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni." Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibu tutafakari pamoja Injili tuliyokwisha kuisikia hivi punde. Leo tunatafakari kuwa Yesu ni ufufuo. Fundisho la ufufuo limeanza kutumika katika Uyahudi kwenye Agano la Kale. Rejea kitabu cha Nabii Danieli sura ya 12 aya ya 2 hadi ya 3. Yesu anajidhihirisha kuwa yeye ni ufufuo. Hii inaonesha mamlaka kamili aliyonayo Yesu juu ya uhai na kifo. Maisha bila imani kwa Yesu ambaye ni ufufuo ni kitendawili kisichokuwa na majibu. Katika Injili, Martha alikuwa na huzuni kwa sababu ya kifo cha Lazaro ambaye ni kaka yake. Lakini aliposikia kwamba Yesu anaenda nyumbani kwao ili kuwafariji, huzuni ya Martha ilibadilishwa mara moja kuwa matumaini, kwa sababu Martha alikuwa na imani thabiti kwa Yesu. Yesu anapofika Bethania, Martha ndiye anayemwendea. Tunaweza kufikiria huzuni yake ya siku 4 zilizopita baada ya kumzika Lazaro kaka yake mpendwa. Anapokutana uso kwa uso na Yesu, Martha anaonesha imani thabiti. Yesu anapomwambia Lazaro atafufuka, haulizi chochote, bali anakubali kwamba ndugu yake atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Kisha Yesu anamwambia, "Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, hata akifa atakuwa anaishi, na kila aishiye na kuniamini hatakufa milele. Je, unasadiki hayo?" Jibu la Martha laonesha imani thabiti. Ndiyo, Bwana, nimesadiki kuwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Imani ya Martha inamjaza ujasiri. Ijapokuwa yeye hakumwomba Yesu aingilie kati kwa ajili ya kumfufua Lazaro, anajua kwamba upendo wa Mungu una nguvu zaidi kuliko kifo, na anamwacha Yesu ashughulikie hali hiyo jinsi anavyoona inafaa. Mpendwa msikilizaji, mimi na wewe tunafanya nini tunapokuwa na huzuni kwenye changamoto kubwa? Tujitahidi kuiga mfano wa Martha wa kumfuata Yesu kwenye changamoto kubwa.
Na tunapokuwa na changamoto kubwa, Yesu anatujia daima kila siku katika neno lake, sakramenti zake, hasa Ekaristi na kitubio. Mara kadhaa changamoto zimetupatia sababu za kutokumwendea Yesu. Kwa mfano, ukimuuliza mtu, mbona Jumapili haukuja kanisani? Utasikia acha tu na matatizo mengi, na kusahau kwamba sehemu pekee ya kupeleka matatizo yetu ni kwa Yesu. Yesu anatualika, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28. Twende kanisani na tusisite kumwambia Yesu matatizo yetu na kuomba atusaidie. Lakini vipi kuhusu wale ambao hawamjui Yesu kwa undani au wale ambao hawajui Yesu kabisa? Waenda wapi wanapokumbana na majaribu? Huenda wasimwendee Yesu. Badala yake wanaweza kutafuta faraja katika dhiki zao kwenye ulimwengu huu. Hapa ndipo tunapaswa kuwasaidia wale wasiomjua Yesu ili wamjue. Imani yetu katika Yesu haipaswi kuwa ina mipaka kwetu sisi peke yetu. Lazima iwe imani shirikishi kila wakati, ili wengine pia waweze kuhisi upendo, uponyaji, tumaini na urafiki wa Yesu. Kuhubiri sio maneno tu, bali pia namna yetu ya kuishi inaweza kumtangaza Yesu kwa wale ambao hawajamjua. Swali ambalo Yesu anamuuliza Martha, je, unaamini hivyo? Leo sisi sote tunaulizwa kwamba tunaamini Yesu katika neno lake, katika sakramenti zake, na kwamba yeye ni ufufuo. Tunapaswa kutoa jibu kama la Martha, Bwana, tunaamini. Imani yetu itusaidie kuungama ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini pia itusaidie kumwona Yesu katika magumu yote tunayoyapitia. Mtume Paulo anasema, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au hatari au upanga? Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 ya 35 hadi 39. Habari njema mpendwa msikilizaji ni kwamba Yesu ameshinda mauti. Sasa kifo hakina nguvu. Mtakatifu Francisco Asizi anasema ni katika kufa ndipo tunazaliwa katika uzima wa milele. Huku Mtakatifu Rita wa Kashia akiwa mahututi kitandani alisema, kifo ni kufumba macho duniani na kufungua macho mbinguni. Mara nyingi tumevutika na maneno yanayokatisha tamaa ambayo siyo mafundisho pale mwenzetu anapolala katika Bwana. Kwa mfano, si vizuri kusema kwamba tunaupeleka mwili wa marehemu kwenye nyumba ya milele. Mtu hakuumbiwa kaburi iwe nyumba ya milele. Sala yenyewe husaliwa hivi: tunamkabidhi ndugu yetu huyu kwa Bwana. Bwana ampokee kwa amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Kumbe sio milele, huu mwili utafufuliwa. Ili kuondoa mkanganyiko, tusiseme apumzike peponi, maana kuna watu wakisikia peponi wanajua ni mapepo. Kwa hiyo tuseme apumzike mbinguni. Tusiseme ametangulia mbele ya haki. Hebu tuseme mbele za Baba mwenye huruma, mpole, mwenye upendo kuliko watu wote. Tusiseme amekufa, yafaa tuseme kwa imani kwamba amelala katika Bwana. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 6. Leo Mama Kanisa anapofanya kumbukumbu ya watakatifu Martha, Mariamu na Lazaro, Papa Francis alianzisha kumbukumbu ya watakatifu Martha, Mariamu na Lazaro kuchukua nafasi ya ukumbusho wa hapo awali wa Mtakatifu Martha. Kwa hiyo Baba Mtakatifu Francisco, kwa kuzingatia ushuhuda muhimu wa kiinjili walioutoa katika maisha yao kwa kumkaribisha Bwana Yesu nyumbani kwao, kwa kumsikiliza kwa makini, kwa kuamini kwamba yeye ni ufufuo wa uzima, aliamuru tarehe 29 Julai kuwa kumbukumbu ya watakatifu Maria, Martha na Lazaro. Tuombe kupitia maombezi ya watakatifu Martha, Maria na Lazaro, tumkaribishe Yesu katika familia Kwa kusali pamoja na kusoma neno la Mungu, huku tukisadiki kwamba Yesu ndiye uzima na ufufuo, ili katika yote tutendayo sisi tutakatifuzwe na Mungu atukuzwe. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Franklin Stefano Magacha wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.